Barabara mpenzi mtazamaji wa habari zetu hapa ndani ya Visign Media. Ni matumaini yangu mahali popote upo uko mzima na buheri wa afya. Karibu tupate kukupasha ikiwemo leo ni tarehe 30 mwaka ukiwa ni 2024, mwezi ni wa Disemba, tarehe ambayo kundi la Gen Z na wananchi wa taifa la Kenya kwa ujumla wamepata kuandikisha historia na kupelekea maandamano baada ya kuonekana visa vya abduction ama utekaji na nyara zikipata kusheheni na kugonga vichwa vya habari kila siku katika news bulletin ambazo zinapata kufanywa. Leo hii maandamano yameelekezwa katika jiji la Nairobi ambapo inasemekana kana kwamba jiji ambapo the town center itakuwa ni CBD, itakuwa ni uwanja wa farasi na mkubwa wake ambapo watakuwa wakikimbizana na kumenyana kuangalia nani mwenye nguvu wa kuendesha uchumi. Na maanisha kwa ujumla itakuwa ni siku ambayo CBD na taifa la Kenya litakuwa likishuhudia uporomoko katika ekonomia ya nchi baada ya kundi la vijana wa Gen Z kuandaa maandamano maalum pale CBD. Maandamano haya yamekuwa motivated na visa vya kutekwa nyara kwa vijana na wazazi ambao wanaonekana wapo kinyume na serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na mkubwa wao akiwemo William Samoei Ruto ambaye na mdogo wake ambaye ni Kithure Kindiki. Tarehe ya leo kundi tofauti tofauti za wanaharakati walipata kuitisha mgomo wa kiuchumi kupata kupigania haki za vijana ambao kwa hivi sasa wajulikani waliko wala historia yao kwa sasa haiandikishwi kamwe. Ikifahamika tarehe hapo mwezi jana kulikuwa na maandamano ambayo yalipelekea kufa kwa vijana wengi pale kwenye CBD, Githurai, Kitengela na sehemu mbalimbali za nchi. Wengine wakifa kwa mtutu wa risasi, wengine wakipigwa risasi katika maandamano yale yale, na wengine wakipotea ghafla na kupatikana wametupwa katika dump site ya Kware. Hili ni jambo ambalo limekuwa likitamausha na kukatiza tamaa ya vijana wengi hapa nchini Kenya. Mambo yakizidi kuwa magumu, uchumi kuzorota, vijana wameamua hawataweza kamwe kulala ndiposa maovu yakiendelea kutawala. Na hivi sasa kama unavyoona kwenye kiwambo chako, mambo pale CBD yanazidi kuwaka au kuzoza vile Gen Z wanavyosema, wakijihami kwa placards ambazo zimeandikwa Stop Abducting Us, wengine wakijihami na mziki, wengine wakitembea kwa nguo ambazo zinaonyesha kabisa hawana wasamana yeyote. Maafisa wa polisi pia wakiwemo wameshika doria ndiposa vijana wasipate kuleta vurugu. Ni jambo ambalo limekashifiwa na viongozi wengi akiwemo Raila Amolo Odinga akisema kana kwamba mambo yanayozidi kufanyika sasa yanazidi kujirudia ni yale yalikuwa yakifanyika katika serikali ya Moi, ambapo Raila alikuwa mmoja wa watu ambao walipata kuwa kutekwa nyara na kupelekwa katika chumba cha Nyayo ambayo kilikuanga kwa kipindi kile kilikuwa kinatumika kama hivi ndivyo Raila Amolo Odinga alipata kusema, na matamshi yake yalionekana kuwa mazito na yenye uchungu sana.
The lockout ya watu tofauti.
Pata kusikizana ndiposa tupate kupatana tena wakati mwingine tukipata kuupload video zetu. Naomba usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe, kisha comment, like and share. Hivi ndivyo Raila Amolo Odinga alipata kusema.
The issue of abductions of innocent people. This is a primitive thing. And it is something that is very strange. You cannot live in a country where people disappear or people are abducted for no other reason and kept incommunicado for a long time. That shows that there's no government. The government must take this matter seriously. And this thing must end completely. People have been abducted. Families have been left in pain. Many parents have been crying Our child was abducted the other day and by some people who were uniformed, and you have never seen this child up to now. These kind of things are very strange. So I want to urge the government to ensure that this matter ends completely this year. We want a safe and secure country. We want a safe and secure country. Gone were those days when they used to arrest you and take you to Nyayo House. But at least then you're being taken to Nyayo House, to the government institution. These days you're being taken to unknown places. We don't know, we don't want these kind of primitive things to happen in our country. It's primitive.
Thank you very much, fellow Kenyans. I want to take this opportunity to talk about the recent abductions. Abductions which are leaving families in pain, in agony. It is so sad for someone to get out of nowhere to abduct a child of a fellow Kenyan. These abductions have already been condemned by different leaders, and the Inspector General of Police has come out clearly saying that the police officers are not the ones who are abducting Kenyans. I want to tell you Kenyans that it is a high time to stop these abductions, and you know what to do. Do not request the president not to abduct people. You have the solution. Now that we have been told that it is the criminal gangs who are abducting Kenyans, we need to deal with these criminal gangs. You know what to do. Anything humanly possible, anything around you, any material around you should be used to protect a fellow Kenyan. We will not allow abductions as Kenyans. If you stopped President Ruto from signing the finance bill into an act, then you can stop a few group of people, 2 or 3, from abducting fellow Kenyans. Let us deal with these people decisively. Kenyans, let us ensure that no Kenyan suffers anymore. Thank you and God bless you.
Ako wapi? Billy Mwangi. Ako wapi? Peter Muteti. Ako wapi? Peter
Katiba tukaelewa, tumesoma katiba tukaelewa, kufanya maandamano ni haki yetu, kufanya maandamano ni haki yetu. Tumesoma katiba tukaelewa, tumesoma katiba tukaelewa, kufanya
Yale mambo ni yale yale, ni yale yale, mambo yale yale, ni yale yale,